Ghana, huyu ndio jamaa sasa anasimamia.
Ehe.
So wewe ndio umefanya kitu ya maana.
Ehe. Kitu ya maana.
Ile nilikufundisha wewe tu peke yako umeshika.
Umefuzu.
Hawa washenzi hajashika yani. Unaona sasa?
Wasikia maneno hiyo?
Naam.
Unasikia yani? Kwanza shika simu.
Subhanallah. Talaka hizo zina ama fitna za talaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali yenu?
Tunashukuru.
Nzuri kabisa, alhamdulillah.
Arafati kutoka Kikuyu.
Karibu sana Arafat.
Karibu sana Arafat.
Kwanza namsalimia shehe yetu Abu Muhammad, nampongeza sana
Mm.
Shukran sana Arafat.
ango yetu wa paka. Kwanza ndugu zanguni, hapa unaweza mkuta mtu binadamu mwanaume mzima akipeana bibi ya mwenzake maneno matamu ili aachwe, yeye apite mlango wa nyuma.
Ndio.
La ilaha illa Allah.
Subhanallah.
Mm.
Subhanallah.
La ilaha illa Allah.
Wasichana pia hivyo ndivyo kunafanyika.
Mhm.
Na sasa leo hivi unawakuta kwanza hapo pa majina, unamkuta mtu anaita Muhammad but ni dancer, anaenda kudance kwa kilabu maanake apate pesa.
Subhanallah.
Msichana wa Kiislamu anaitwa Aisha na ni dancer, anaenda kudance kwa kilabu apate pesa.
Mhm.
Hiyo inasikitisha sana. Kama sisi Waislamu tujipigeni vifua. Asante sana, shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa
Alaikum salam wa rahmatullah.
salam
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Arafat huyu.
Arafat kutoka Kikuyu.
Mm.
Mashaallah.
Na amezungumza maneno mazito na ni kweli.
Mm.
Leo unakuta hawa ma bodybuilders hawa alafu wanawekwa kuwa mabaunsa wa sehemu za kumbi hizi za starehe na vinywaji vya ulevi.
Bouncer. Mm. Mm.
Sasa pata majina yao, pata majina yao ujue.
Mm.
Kuna Kasim ya muona mjitu limesimama pale, kisha mbwa mtu wa kwenu bwana uitwa Kasimu.
Mm. Yani mtu wa maana.
Kasim ya Subhanallah.
Hii si la kuchekesha, hii inafaa tulie.
Wallahi tena yani yahuzunisha sana bwana, kama nilivyosema ati umeenda ni dansa wewe.
Ya kuhuzunisha hii. Lakini sharru shay ma yudhak.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Letena sisi mbuzi pia.
Ni Harun Muli kutoka Makutano ya Mwana.
Mm.
Karibu sana Harun.
Na napongeza kipindi, alafu naomba mzungumzie pia Waislamu kutumika kama vitenga uchumi kwa wakulima wa miraa na mkaa.
Subhanallah. Hilo nalo linataka mada yake hilo.
Haya, shukrani.
Mm.
Asante sana. Huyu Harun na amechukua jina la Harun.
Mungu abariki Harun.
Mm.
Chunga sana hiyo Harun.
Harun ametajwa.
Mm. Vizuri vizuri.
Harun akhi. Harun akhi.
Harun akhi mwenye
Mm.
Musa alisema manake afsahu minni lisanan.
Musa alimwambia Mwenyezi Mungu.
Manake mtu anapenda, anajua kuzungumza sana. Kwa hiyo Harun mashaallah.
Unipate na walikuwa ni wafugaji Nabii Musa na Harun ndugu yake.
Mm.
Na nasikia Harun nasema tena hao mbuzi tuletee mmoja.
Wewe ni mfugaji. Mm.
Nasikia mbuzi wanalia ni mfugaji. Kwa hivyo Harun ameenda sawa sana jina yake ya Qur'an.
Kabisa.
IQRA FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Naam.
Mpe sauti kidogo.
Zungumza sauti juu.
Sauti kidogo. Nafikiri ni angavu ndio zinatinga chenga. Naam.
Mm.
Network kidogo hapo ulipo zina balaa.
Mm, zina balaa.
Ni network hizi, si sauti.
Okay. Atafuta mahali pazuri kidogo tuweze kumpata vizuri na tujue tutaweza kumsikia namna gani. Naam.
Sheikh Abu Muhammad, tuko kwenye jina, mambo ya majina.
Naam.
Nataka kukuuliza swali moja. Lakini mwenzetu hapa anaita, wacha tu, naona pengine ameshapanda juu ya stuli ama juu ya mnazi.
Mm.
IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Mimi ni Shahidi kutoka hapa Embakasi.
Mhm.
Naam.
Mimi jambo langu ni kwamba katika nasaha ambayo kwanza, shukrani, kazi nzuri mnayofanya hapo Mwalimu Abu na ndugu zetu hao nyote na sana, kazi nzuri mnayofanya.
Naam. Ndio. Ndio.
Mimi jambo langu ni kwamba hivi,
Mhm.
ushauri ambao ningeweza kupeana katika hao wanandoa, kama wewe ni mwanaume, usiruhusu mke wako, yule rafiki yako, haiba wako, pengine rafiki yako wakuja pale nyumbani mpaka umwachie mke wako.
Mhm. Mhm. Sana.
Usijui nafasi kama hii anapata vipi? Na wewe mwanamke unapomuona kwamba Mwenzao au mwenzako au mume wako anakuja na rafiki, pengine wale marafiki wale wanakutembeana nini na nini, wape nafasi yao Usiwe ile tabia ya kuwa mnakuwa mnazoeana na huyu mpaka inafika wakati mpaka inakuwa jambo.
Mhm. sana.
Jambo la pili, wewe ukiwa ni mwanamke na matatizo, usitoe yale matatizo kwa yule mwingine na kumwambia kwamba oh, nyumbani kwangu una shida hii, yule mwenzako kwa hivi, jaribu kumwambia. Angalia jambo ambalo kwamba yule unamwambia ni kheri bora zaidi, hata umwambie yule mwalimu ambaye kwamba ni mwalimu wako ambaye kwamba unamjua yeye yuko na ni nzuri, basi huenda akapeana ile nasaha kwa ajili ya nani, lakini usiwe ni mwenye kumwambia yeyote yule unaona kaona mimi wacha nimwambie huyu, pengine ataweza kuzungumza naye, maana wanatembea nao hao.
Ndiyo.
Na jambo la mwisho, hawa ndugu zangu ambao kwamba pengine wanawafitina, je, wanapopatikana pale kwa kazi wao hufungwa ama waachiliwa?
Ndiyo.
Maana pia wanapopatikana kwamba huyu kakakawa ndio sababu jambo hili na ushahidi ukapatikana, basi wafungwe. Wafungwe moja kwa moja, tena wafungwe zaidi kuliko, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuleta haya matatizo.
Fitna.
Kwa hivyo hilo ndio mimi naweza kusema inshallah.
Sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Huyu anaitwa nani?
Ana si Hamdan.
Si Hamdan.
Mwenyezi Mungu abariki almuhimu.
Tubariki
Mwanzo mwanzo sauti yake ilikuwa kidogo ya potea potea.
Umeleta lakini umeleta nukta mzuri.
Sana sana.
Naam.
Na yule aliyezungumza kuhusu masala haya ya miraa tutayazungumza, iko siku hiyo nataka kipindi kizima, lakini pia katika wale wanaume madayuth, watafunaji miraa wanaongoza, wao ndio madayuth kwa sababu ndio wanakaa wakianza halafu kusifiana, mimi bana sijui ahli yangu. Sasa halafu kwa nini mimi nisimtamani ahli yako na wewe umenisifia pale?
Ndio.
Sasa udayuthi unakuja hapo, lakini hiyo ni mada kubwa sana, tutakuja tutawapangia siku yao watafunaji miraa. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Abu Bakar Isa huyu.
Naam, ndugu yangu Omar Affan, salimia ndugu yangu Daktari Kazungu hapo
Naam.
Nashukuru ndugu yangu sana.
na kipenzi chetu Alhabibu Saidina Abu Muhammad.
Shukran sana.
Na mimi ni Bakari Isa kutoka Syokimau.
Naam, karibu sana.
Mwanzo alhamdulillah, nimewategea kuanzia mwanzo mpaka sasa, na tunashukuru alhamdulillah kwa neema hii Mwenyezi Mungu ametujalia.
Amina.
Na mimi vile vile nikichangia, bismillah, kwanza ninaanza na swala la haya majina matukufu ya Kiislamu kwa watu kuwa wakiyafupisha ama watu kuwa yani kama kuyapoteza vile yani.
Aha. Ndiyo.
Hili ni jambo ambayo ya si vizuri hata kidogo, yani ni makosa makubwa kabisa, kwa sababu haya majina ukiangalia majina mengi sana ya Kiislamu yana umuhimu wake na ni majina matukufu ya watu walio watukufu wa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndiyo.
Sasa utakapomwona mtu akiita Moha sijui nini, yani wewe mimi ukasirika vibaya sana. Huwa sipendi yani kukata karibu na mtu ambaye haya majina anayafupisha fupisha hivi ile yani. Mi upenda mtu aite jina kikamilifu, basi aseme anachosema alafu kisha basi, unaona. Kwa hivyo mi naona kuwa tatizo kubwa ni kwa watu kutothamini dini yao, kutopenda dini yao. Bimaana mtu akishajua umuhimu wa dini yake, na yule mtu mwenye ile kumiliki lile jina, basi kama ni mwanawe, basi atampa jina hilo na hata ukubali ifupisho hilo jina kuitwa jina lingine, ushaona.
Sana.
Kwa hivyo ndugu zetu na Waislamu, tuipende dini yetu, tuwapende maswahaba, mitumi, ndio masala kama haya hatutoyasikia tena katika jamii.
Sadaka.
Tusome dini yetu tuijue, na tupende maswahaba wenye kumiliki yale majina kabla ya sisi, na vitendo vyetu viwe ni vyenye kuendana na yale majina. Kama mtu kama Abubakari, kama mimi vile, yani awe ni kama Abubakari yule sahaba, hata kama hataweza kumfikia, lakini awe angalau yuonekana yu karibu na yule sahaba, inshallah.
Sawa.
Mwenyezi Mungu atuongoze kwa hili, maanake ni jambo zito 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 sana sana, si wepesi kwa watu wengi, hasa wasiokuwa na imani.
Ni kweli.
Jambo la pili nalo ni kuhusu migogoro katika ndoa za watu. Sasa wajua jambo hili mimi nikiangalia naona huchangiwa sana na watu ambao mtu amepatwa na shida katika ndoa yake, lakini haja relax, hajapumzika na kufikiria na kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa yapasiwe mtu afuate taratibu. Kama amekuwa na shida katika ndoa yake, basi aombe dua kwa Mwenyezi Mungu, asikilize moyo wake, kwa sababu kuna ile swala istihara.
Aha. Ndio.
Nadhani Omar waijua wewe hii swala, Mtume ametuambia kwamba mtu akitaka kufanya jambo kwanza aombe ile dua, alafu asikizie nafsi yake. Ushaona?
Sana.
Shukran.
Kwa hivyo haya yote haya kumpa Chief Kadhi kazi nyingi sana ni kutosoma dini yetu na kutopenda dini yetu.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo inshallah Waislamu turekebishe haya, na hichi ambacho Aaron Muli anakiomba na mimi vile vile nakiomba, tuweke mada siku moja tuzungumzie swala la miraa, miboka na huu uchafu wote huu.
Naam. Naam. Aha. Insha Allah.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza kabla binfu nakuuliza hii mhoka alikuwa umeanza, umemalizika wapi?
Naam. Mgokao umeisha tu, ni kama siasa. Ile ilikuwa ni kama siasa.
Akaja jinsi wote akaenda.
Akaja Gen Z, akaenda yule kwa unaona. So mambo yameenda shagala bagala, unaona?
Sheikh Abu Muhammad, suala la Mogoka kule lilianza, lina undani mkubwa sana, tutazungumza alafu kuna undani mkubwa sana lakini kulikuwa ni mambo mengi sana, kulikuwa na siasa, kulikuwa na biashara hapo ndani, kulikuwa na maslahi.
Yameenda. Tutazungumza inshallah wakati mwingine wote.
Kwa hivyo tutakuja kuangalia, tupaze ujumbe mfupi hivi sasa. Ni wakati wa ujumbe mfupi, msikilizaji, wacha tupunguze ujumbe kabla ya kuzungumza tena na kuendelea kupokea simu yako. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musa wa Kitengela anasema napongeza, nashukuru kwanza kipindi na nyie wote pale mulipo pale studio. Mimi ni Muislamu na kazi yangu, anasema na kazi yangu ni DJ. Je, kidini ni halali? Naomba rais wetu anielimishe inshallah. Haya, Musa wa Kitengela atulia hapo hapo. Nasema yeye ni Muislamu lakini kazi na riziki zake zinakuja kwa mfumo wa kwa kupitia kazi yake ya UDJ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaitun Omar huyu wa Mombasa. Salamu ziwafikie mtu mzima Omar Abudi Ghafla bin Vu, daktari wetu mashuhuri na chumvi ya Iqra FM na Sheikh wetu Abu Muhammad, Allah akuhifadhi na familia yako kwa ujumla.
Amin.
Napongeza sana Iqra FM kwa vipindi vyenu, mashallah, Allah awabariki. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba matatizo ya ndoa yanapatikana kwa familia ya Kiislamu. Waislamu ndo wenye kutumia mihadharati wake kwa waume, na ndio hizi nuksi kujaa. Allah azza wa jalla atuongoze sote inshallah.
Amepiga msumari, amepiga msumari, amepiga msumari.
Maasalam.
Kabisa.
Asante sana
Huyo
Mungu abariki Zaitun.
Zaitun, Zaitun Omar, binti yangu huyu.
kabisa. Zaituni amepiga msumari sana. Ba, Zaituni amepiga msumari.
Hata mimi Zaitun binti yangu pia.
Aha.
Mashallah.
Allah ibariki.
Binti yetu sasa, tunasema binti yetu.
Mimi nataka kunitia morali mpaka nitafute Zaituni pia.
Kali sana huyu Zaitun kwanza yangu kali sana.
Mashallah.
Mashaallah.
Haya, anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu Allah akubali dua, amin ya Rabbi, na atujalie kusikia na kufata kikamilifu, amin amin. Na wapongeza nyote hapa. Ni Fatuma huyu.
Mungu abariki Fatuma.
Asante Fatuma. Fatuma asante sana.
Fatima huyu binti. Sasa majina yao ndio Shatu, itwa Shatu, Fatush. Alafu
Pinga hiyo kataa Fatuma, mara nyingine kita Fatush tandika huyu.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ni message ambayo imetumwa hapa pia, asante sana na tumeipaza hewani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema niko chini ya maji, yani ujumbe wake Abdul
Abu Huraira.
Abu Huraira huyu.
Hiyo maji maji ni yake hiyo.
Ulikuwa
Chini ya maji wa yuko mtoni.
Ajabu, hata samaki iko ndani ya maji, iko chini ya maji.
Hata samaki hatoi.
Chini ya maji kwa wapi ya Abu Huraira? Vijana, baba Mungu.
Hapana, hebu toka juu bana. Uje tuna samaki bana. Hiyo ilikuwa namna hiyo.
Samaki iko ndani ya maji, bado iko chini ya maji.
Sasa ndio
Sasa chini ya maji, si maji itaua wewe.
Aya.
Sasa hapa maswali yamekuwa mawili. Swali la kwanza ni lake la Musa, anasema Kitengela, ikiwa yeye ni Muislamu na kazi yake ni DJ wale wa kucheza ngoma wale klabu kule, ngoma zile ndio kazi ya DJ.
Subhanallah.
Yaani hiyo ndio kazi ambayo inampa riziki kwa sasa. Kwa jumla
Anasema ni vipi, ni sawa Kiislamu?
Angalia ajabu. Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabib almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Masahaba kabla kuja Uislamu wote walikuwa wauzaji ya khamr.
Sana
Sawa?
Ndio.
Wauzaji ya khamr. Mwenyezi Mungu hakulete mara moja tu acheni khamr. Kwanza analete mambo. Unasikia yani? Maana kuna faida, kuna hasara yake nini vile hivi Misho akasema falantum muntahun. Je, utawacha nyinyi? Aya misho yani. Intahena ya Rab. Walimaga nasekana baka hewa ya Madina libadilika.
Sadakta.
Walimaga kwa sababu nini? Sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha.
Ameharamisha.
Na hizi ngoma hizi ni haramu.
Hata ile mali anachukua kwake ni haramu.
Mhm.
Yani ulama wamekataa hilo.
Sana sana.
Mm.
Unasikia yani?
Mm. Laghwi.
Kwa hivyo lahwi wa lahwi.
Ngoma ni laghwi.
Angalia Al-Mustafa alikuwa anatembea, salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Allahumma salli wa sallim.
Anatembea anasikia ngoma. Si kama hii sasa.
Mhm.
Mm.
Maana yake mpaka roho anataka kukatika.
Mm.
Mm. Mm.
Unasikia yani?
Mm.
Akaweka misikio mbili kwa misikio yake, kidole mbili akaweka kwa msikio.
Vidole. Mm.
Akamwambia jamaa, badilisha barabara.
Mm.
Barabara akabadilishwa. Mtume hakutoa.
Mhm.
Anauliza ile jamaa, unasikia? Anasema sisikii.
Mm.
Basi ndio anatoa salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Subhanallah.
Maana yake hii misikio hiyo ni amana alipewa.
Subhanallah.
Si kusikia hiyo ngoma, si kusikia kusegenya, si kusegenya fitna.
Ngoma. Subhanallah.
Ndio watu mingi siku hizi hata hawaoni.
Mm.
Just watu mingi siku hizi wanavaa miwani. So macho ameangalia uchafu na zina na nini, mpaka watoto wadogo dogo yote wanavaa miwani.
Mm. Mhm.
Mm.
Miwani kweli.
Kwa hivyo Musa, mimi ningeshauri, maana risk mwenye kutoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Ni Allah.
Hapa ni bali chafu, awache mara moja, aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu amfungulie nyingine,
Mhm. Mhm. Mhm.
Njia nyingine.
yeye ndio mwenye kufungua.
Mhm.
Angalia, kuna lingine na vijana wetu wa Kiislamu, kuna kipindi kingine anaita sina, yani kuchekesha watu,
Mhm.
Mm.
Mhm.
hiyo pia ni hatari, ni haramu.
Mhm.
Mtume Muhammad anasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, wenye kuchekesha watu wajitayarishe kwa jahannam.
Allahumma salli. Subhanallah.
Umma si kutuma kucheka, umma ulituma duniani kuabudu Allah.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe unachekesha watu, umetoa wapi wewe?
Ndio.
Unasikia? Na Qur'an inasema falyadhaku qalilan waliyabku kathiran, chekeni mchache, lieni sana.
Mhm. Wala yabku kathiran. Sana.
Ndio mara nyingi mimi nasema hata katika radio na nini, tupunguze kucheka cheka hii, maanake qaswatul qalb.
Mm. Sana. Mhm.
Al-Mustafa anasema atalete roho yako na kuwa nyeusi, kucheka cheka, unazungumza zungumza maneno hana maana.
Mhm.
Kwa hivyo hii wanaita sanii, maanake unachekeza unafanya watu wacheke cheke, hiyo pia ni hatari.
Mhm. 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 Ndio.
Unasikia? Ni ngoma hii ni hatari, ni haram.
Ndio.
Hata ile pesa anachukua kutoka hapo ni haram. Kwa hivyo tunaombea kwanza Musa na wale kama yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungulie mlango mwingine.
Naam. Mhm. Amina ya Rabbi.
Yeye ndiye mwenye kutoa riziki, yeye hawezi toa riziki haramu.
Mhm. Mhm.
Angalia Al-Mustafa anasema alayhi salatu wasalam, hakuna ugonjwa ametuma duniani ila alituma na dawa yake, lakini dawa ya ugonjwa hawezi kuwa haramu.
Ndio. Mhm. Mhm. Sana. Mhm.
Unasikia ni?
Sana.
Iwe dawa ya halali, ile dawa ambayo manake si yani
Aha. Ah.
Mm.
yani Mwenyezi Mungu hawezi weka katika mambo zetu katika mambo ya haramu haramu.
Haramu. Na.
Riziki yetu isiweke katika haramu. Hii mambo ndani machafu machafu dini haikubali.
Mhm. Mhm. Sana.
Kwa hivyo tunaomba kama mmesikia, na mimi nashukuru manake mmetuuliza na sisi tunajibu hivi kwa ufupi, hawachane na hilo.
Mhm. Ndio. Ametuliza na. Mm.
Mm. Na kupiga msumari hapo pia ndugu yangu, kwa sababu yeye amesema anapata riziki na amekuwa mwazi, na kuna Waislamu wengi wako na kazi za maana nyingine mahali, wanaweza kuwasiliana naye pia.
Kisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua, unaweza kaacha hapa mtu akasema mleteni hapa afanye kazi mahali fulani, akapata riziki mahali pengine.
Eh.
Sasa
Mwaka.
Unaona?
Mhm.
ajabu hilo mara ngapi tumeleta katika radio?
Tumetangaza sana hapa
Kuna watu wangapi wametangazwa ndani ya radio hii mpaka sasa hata ni maajabu hiyo.
Mhm.
maajabu makubwa. Hapo ndo kwenye shida,
Mwaka.
Anahuzunisha.
hapo ndo kwenye shida.
Angalia juzi, afwan juzi
Mm.
Mhm.
tunachangia maalimu ya Qur'ani.
Mhm.
Waislamu wangapi wamechanga?
Mm.
Waislamu ngapi wamechanga?
Mm. Watu wale changa
Ni watu.
Boda boda Waislamu Kenya mzima hafidh Qur'an wameshinda kununua.
changa wale.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mm.
Juzi tumechangia yatima. Sisi tumechangia yatima.
Kabisa.
Pesa ngapi umechanga?
Hapo ilienda kama shilingi 3,100 na kitu hapo.
Si ni maajabu hizi.
Mhm.
Ikiwa wewe huwezi changia Qur'ani, ikiwa wewe huwezi changia yatima,
Mm.
Mhm.
sasa utachangia nani wewe?
No.
Hii pesa yako unawekea nini wewe?
Mm.
Ikiwa humsaidii yatima, ikiwa humsaidii mjane, ikiwa humsaidii Qur'ani, ikiwa humsaidii lolote, wewe hii mali ndio utakuta ndugu yangu Marabu.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Matajiri ngapi walikuwa wanajulikana Mombasa?
Wengi sana.
Wako wapi?
Mm.
Subhanallah. Mhm.
Leo yule baniani alikufa.
Hashu.
Mm.
Mombasa Cement.
Jina lake anaitwa Ashu, anakufa sio?
Mm, ndio.
Asum.
Dunia yote analia.
Nalia.
Kwa nini sipatikane Muislamu kama yule?
Mpaka kuna maskini wamekwenda pale hawaamini kama amekufa.
Si ni maajabu. Ndio ajabu, ndio ajabu. Angalia ndugu yangu pole.
Wallahi subhanallah.
Angalia siku mtajiri nakufa.
Subhanallah.
Mm.
Unajua watu wanajazana kaburi pale.
Mm.
Sana.
Siku moja nikaangalia hawa watu nafikiri huyu tajiri ambaye amekufa, wanafikiri kwamba atafufuka atagawanya watu pesa ama vipi yani.
Subhanallah.
Ni maajabu hizi.
Sana.
Kujionyesha pale.
Mm.
Vipi baniani anatoa pesa kwa wajane, kwa maskini, kwa wagonjwa. Nyinyi Waislamu wamejaa Mombasa, Waislamu hakuna kitu wanakutoa. Si ni maajabu hizi jamani?
Kuna kitu nimesoma.
Leo tunavyozungumza kuna watu ambao walikuwa wakilipiwa kodi na yule bwana tayari wameanza kuyumbayumba.
Mm.
Angalia.
Kodi mzima ya nyumba.
Subhanallah.
Mm-hmm. Na katika kumsaidia ndugu yetu Musa na watu kama yeye, Mwaka 2013 kuna bwana mmoja alikuwa amejaliwa, Allah amemuita katika safari za haji.
Mm.
Akaja akaniambia Omari, nimepata safari, nashukuru Allah ameniita, lakini nina matatizo. Tatizo gani? Akaniambia mimi ni DJ. Same same case kama hivi. Sasa itakuwa vipi? Nikamwambia umekubali Allah amekuita? Akaniambia ndio, niko kwenye safari tayari kila kitu na safari haiko mbali. Nikamwambia kwanza tia nia kabla hapa hujaondoka, kwa sababu hii si kazi ambayo unayoifanya. Lakini kitu naamini ukiwa umedhamiria kwa kite kile cha moyo wako, basi kule kule muombe Allah, na ukirudi hivi tayari utakuwa mambo mazuri. Hivi tunavyozungumza, ana kazi katika idhaa moja ya Kiislamu kule mjini Mombasa, alichukuliwa na ana contact ya misikiti yote, yeye ndo anashughulika na hizi sauti.
Mashaallah.
Aliacha kabisa, alitia nia, maanake aliniambia naenda haji, lakini nikirudi huku kazi yangu mimi ni hii, na si mzuri kazi ya DJ ni kama hivyo tulivyosema.
Alhamdulillah. Ndiyo.
Hiyo ni katika kumtia moyo ndugu yetu Musa na
Mimi napiga msumari mahali na nimekuja ngagundua Abu Muhammad, tuko na matajiri wengi sana, watajiri ambao Mungu amewajalia na biashara kubwa kubwa, lakini wanaposikia tunapozungumza swala la kusaidia mtu fulani huwa hawamo, lakini wao wenyewe wanajuana wanavyosaidiana.
ndio
Unajua tajiri humsaidia tajiri mwenzake, unaona? Hiyo ni kitu ni kweli. Tajiri husaidia tajiri mwenzake.
tajiri mwenzake.
Bana, mimi nafungua kampuni mahali fulani ya kutengeza vijembe, kama unaweza kunichangia kidogo angalau niweze nikapata matofali kadhaa, wanachangiana. Lakini sisi hapa tunapata wale watu ambao wanatoa kutoka ndani ya moyo wao shilingi 50, 20, 30.
Kabisa.
Yani huyu mtu angekuwa na shilingi 10,000 pia angetoa, lakini hana.
Kabisa.
Unaona, tunapata hawa, unaona?
Na hiyo 50 inatoa kwa moyo, kwa moyo.
Naam, naam, ni nyingi, ni zaidi, unaona?
Maana ni zaidi. Mwenyezi Mungu atakubali inshallah.
Yes. Wataka kuniambia katika idhaa tunapozungumza hapa kwenda kwa mayatima kule kuna shilingi 3,000. Unaona? Hata tuliwaambia wale redio kwamba wale tumekuja na shilingi 3,000 tumetangaza redioni. Si ni kama kudanganyana?
Kabisa.
Hebu tupokee simu kwanza.
Swali la pili la haraka upesi kabla ya simu.
Ya pili.
Alhamdulillah, katika haya katika hili swala la kupeana majina kwa watoto, nataka kuipongeza jamii ya Wasomali kwa majina ya mitume. Wanaongoza Idris, Zakaria, Muhammad.
Zakaria, Muhammad, Ahmed, masha
Lakini kuna jina la mtume mmoja ambaye amefanya kazi kubwa sana, kubwa sana, lakini nilifanya utafiti wangu, nilipata mtoto mmoja tu katika Wasomali amepewa jina la huyu mtume, Nabii Allah Lut.
Allah.
Kwa nini hili jina la huyu mtume watu wanalikimbia?
Pengine Allahu alam,
Hebu tupokee simu kwanza tujue kwa nini.
pengine maanake jamii yake alikuwa anafanya mambo ya kwa Lut hiyo.
Lakini sasa tuangalie ile kazi yeye aliyoifanya, maanake kazi ni kubwa sana aliyoifanya Nabii Allah Lut. Amefanya kazi kubwa sana
Na ukumbuke ajabu, Sayyidina Nabii Ibrahim mtu wa kwanza kuamini huyu Nabii Lut, na ni jamaa yake.
Subhanallah.
Unasikia ni?
Ndio.
Walihijra wakaenda sijui kutoka Sham, kisha wakaenda Egypt, kisha wakarudi.
Ndio.
Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Lut mali alituma hapo Urdun.
Aha.
Naam. Pengine kwa sababu hiyo. Allahu aalam.
Huenda ikawa hiyo ndio sababu.
Kwa hivyo wale wanatusikia, ikizaliwa laye kijana tolee Lut.
Muhammad Lut kwa jina la mtume. Yeye ni mtume mkubwa na kazi ni kubwa na nzito aliyoifanya. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi alhamdulillah.
Naam.
Vipi alhamdulillah, napongeza kipindi.
Ndio, nani mwenzetu?
Mimi ni Hamdan.
Naam.
Hamdan.
Hamdan, naam, naam.
Hamdan, toa sauti.
Niko kwa barabara kidogo, mada nimepata kidogo akili.
Naam, naam, naam.
Kwanza napongeza hapo mzee wetu Sheikh Muhammad
Naam.
na mzee wetu Kokoro hapo kwa mada nzito. Hili swala ambayo mnavutia, hili swala yani ndoa
Ndio.
leo ni mtihani katika umma ya Kiislamu, na inafaa tuzungumzie hili swala isikomee kwa Iqra peke yake, bali isambae mpaka kwa mtaa, mpaka kwa misikiti.
Ndio.
Ukiona leo hakuna kitu ambaye inahuzunisha sana, inaleta huzuni Watoto wanalelewa na mama ama watoto wanalelewa na baba.
sana.
Ndio.
Na ukifuatilia hili sababu, labda ilikuwa ni jambo ndogo sana, lakini leo umefanya ndoa ya mtu wamewachana, na hii adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni nzito sana, na wenye kufarakanisha watu ambaye wameona ndoa ya halali.
Ndio. Ndio.
Leo watoto wanapata huzuni, wanalelewa ama na baba ama walelewa na mama.
Sana.
Na mimi nataka kusema hivi, leo ukifuatilia hizi mitaa ya Kiislamu utakuta maafa ni zaidi, na utakuta laiti nimegusia hapo, utasema laiti leo unajua tuongee yale ambayo yanatusibu, hatuwezi zungumza chini ya kitanda wala wapi, lazima tuongee wazi.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Leo unakuta hizi mitaa ya Kiislamu, labda mume ametoka hapa Kenya ameenda kutafuta riziki ughaibuni nchi ya Waarabu, lakini unakuta kuna ndugu Waislamu wanaenda kunyemelea mabibi za watu ambaye wameenda kuwalali nchi ya Waarabu, wanakutwa na kazi tofauti tofauti, na anajua contract ya huyu mume labda atamaliza Waarabuni mwaka 3, na unakuta hasa ni Muislamu anaenda kwa bibi ya wenyewe.
Ndio. Ndio.
Leo hii maafa inakumba umma ya Kiislamu katika mtaa ya Kiislamu. Fanya utafiti wako, kama mimi maneno yangu umeongea nini hivi iko katika umma ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, na hii ni kitu inaleta huzuni kubwa sana.
Ndio. Aha. Ndio.
Hapa Muhammad akimaliza kuzungumzia leo, hebu ona leo watu wamekaa kwa amani ama kwa nyumba yao ya mabati ndogo, wana TV yao ndogo, yaani maisha yao ni ndogo, lakini kwa familia yao, kwa nafsi yao wako na amani kubwa sana, umeelewa?
Sana.
Lakini wewe ni mtu leo uko kando huko, wewe maisha ndogo, lakini
Subhanallah.
unaenda kwa leo. Labda mimi nishashuhudia kisa ndugu yangu,
Ndio Hamdan.
mume leo hana makosa, lakini
Angavu leo inapiga chenga mno leo.
Simu inakata sana sasa.
Nashika hiyo namba hiyo Hamdani. Taka namba yake.
Naam.
Inshallah.
Sasa ndugu yangu, kwa haraka upesi ya?
Ehe.
Nataka tumpatie nafasi Abu Muhammad. Tumeruka topiki moja ya mhubiri. Mhubiri alikuwa amezungumza hapo awali. Hii tabia ya wanaume wenye kufanya ndoa za watu zinaharibika, kama vile Hamdan pia amesema, kuna watu bibi zao wako, mabwana zao wako nje, wako hapa, kuna mtu yuko radhi, yani kwa jumla kuna fitna inaendelea.
Kuna mtu ana ofisi hapa hapa Nairobi, yeye tena anajifakhiri kwamba mimi ofisi yangu, agency yangu nasafirisha wanawake tu. Yeye kusafirisha wanawake tu, na anajifakhiri kabisa. Kwambia shekhe, mimi ofisi yangu kusafirisha wanawake tu mimi.
Angalia.
Sasa tutaka tukupe nafasi ya Muhammad tuzungumzie haya, kisha baadaye najua kwa sababu muda si mrefu tutakuwa
Naam.
Muda huko nasi.
tunatamatisha. Tukishapata kauli yako Muhammad, tutafunga na dua. Kwa sasa tupatie.
Shukran sana kwa hiyo, bismillah thumma salatu wassalamu ala alhabib almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Shukran sana kwa wale walichangia wote, ikiwa mwisho ni ndugu yetu Hamdan.
Ndio.
Mwenyezi Mungu abariki yeye na mubiri na wote biidhni taala. Angalia kwanza, wewe ulisema
Amina.
Naam.
hafisi ya kadhi sai amejaa.
Ndio.
Nyinyi umewahi kusikia kadhi anafunga watu?
Hawafungi. Hawafungi.
Majaji wanafunga watu. Koti zingine nafunga watu.
Ndio, ndio.
Hizi makadhi umewahi kusikia ghafla bin vu, ndugu yangu Umar Abud
Ndio.
Naam.
na hawa wengine kina Abdulaziz na Muhammad pamoja na Abu Muhammad.
Muhammad ya.
Nyi umewahi kuona jifu kadhi ama kadhi hawa katika ofisi wanachukua mshahara vile mahakimu wengine pia wanachukua? Umewahi kusikia hawa wanafunga watu? Kwa nini?
Bado.
Kwa nini? Si maajabu hizi Unachukua mshahara, unapewa hii kazi, ufanye hiyo kazi.
Ni kabisa. Naam. Naam. Naam.
Mtu kesi anaweza kaa hapo mtu mmoja maka na maka hajatoa maamuzi. Hii ni hatari.
Ndio.
Hii ni hatari. Mimi nagoba hiyo ofisi Mwenyezi Mungu anaweza kafunga hata.
Naam.
Si hatuombi, lakini ikiwa jina ya dini inatumika na dini hiyo hafuatiliwi, maana yake hawana uwezo ya kufunga, hawana uwezo kufanya, maana yake ajabu.
Naam. Naam. Naam.
Angalia yule anataka na kuja, kama hakusikizana na yeye anawachana naenda pale pengine. Kwa nini huyu kadhi huyu, kwa nini isifunge? Kisha hawa ambao wanafunja nyumba ya watu, hawa si wanaume, hawa ni madayuth.
Ndio. Ndio.
Unasikia yani?
Naam.
Na alafu yule anasikia Wakati anazungumza juu ya bibi yake anasikiza.
Naam.
Hata huyu ni dayuth.
Naam.
Vipi wewe Kazungu, mtu anakuja kuzungumza juu ya mama Daud ambaye amekuzaliwa Daud, ambaye amekuzaliwa wote, tena wewe unasikia vipi?
Mm. Naam. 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 Naam.
Yani wewe ni mwanaume aina gani? Mwanaume aina gani na kuja kufungiwa nyumba yake? Angalia kama tulivyosema ile hadithi ndugu yangu Umar bin Abud amesema.
Mhm.
Angalia shetani, maanake kwa nini huyu mzee anafurahi kufunja nyumba?
Mm.
Kwa nini anafurahi?
Mm.
Kwa sababu kwanza watoto wale watapata shida.
Mm.
Unasikia yani jamii anabomoka.
Ndio. Mm.
Angalia ile husiano ya jamii yote anavunjika, bande ya bana, bande ya msichana, wote anakuwa adui baina yao.
Ndio. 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 Ndio.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana jamii kama hiyo Mwenyezi Mungu hawezi akabariki.
Mm. Ndio.
Angalia ajabu, shetani alionekana alikuwa mkono mmoja ameweka asali,
Mm.
Mhm.
mkono ameweka asali, mwingine ameweka mchanga.
Mmoja ameweka sawa. Mhm.
Akauliza kwa nini? Asema hii mkono nimeweka asali, hii asali nimeweka kuweka mdomo wenye kusegenya, maana kusegenya kwa uwe tamu, maana usema uongo iwe tamu, mwenye kuwafanyia hivi iwe tamu.
Mm. Mm. Mm.
Haya, na mchanga hii nini naye? Anasema hii naweka juu ya uso ya yatima, ili yatima watu wachukie, ili Mwenyezi Mungu achukie jamii.
Mm. Mm. Mm.
Angalia,
Ndio.
Subhanallah.
maanake yatima, nyumba ile bora, nyumba ile mzuri, Mwenyezi Mungu anafurahika naye, nyumba yatima iko ndani.
Mm. Mm.
Sasa yatima hizi watu wanasanya pali hivi, atakuja kuzungumza yatima unasanya pahala, unafanya naye biashara, huyu anayesanya yatima nyumba inakaa utashangaa, gari anatembea naye unashangaa, lakini yatima mwenyewe hata chakula unakula unastuka.
Mm.
Hivi atakuja kuzungumza. Sasa vipi kadhi huyu, vipi ama huyu? Angalia Uislamu unasema nini?
Mhm.
Kwanza oa hii yote shida, watu hana dini.
Mm.
Mhm.
Kazungu ghafla bin huyo tuamini
Ndio.
Sana.
watu hana dini, watu hawajui dini.
Ni kweli.
Mm.
Mhm.
Ya ajabu hata hataki kujua dini.
Mm.
Vipi mambo atatuka?
Ngumu.
Tunaishi kama wanyama, tunaishi kama wanyama.
Ngumu, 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 ngumu.
Vipi wewe ghafla bin vu amba Kazungu, ndugu yangu Kazungu, unasema mnaamini Mwenyezi Mungu, unasema mimi naamini siku ya mwisho, unasema mimi naamini Qurani, unasema naamini Mustafa, kisha unaishi kama anavyoishi yule hajaamini Mwenyezi Mungu.
Mm.
Jamii.
Mm.
Subhanallah.
Vipi yani?
Subhanallah.
Inaingia akilini?
Huwe
Haingii akilini, haingii akilini.
Vipi wewe unaishi kama anavyoishi yule hajaamini Mtume Muhammad?
Mm.
Anapiga Mtume Muhammad vita, na wewe unaishi namna hiyo, na wewe unasema naamini Mwenyezi Mungu, naamini Mtume, naamini Qurani, na wewe maisha yako ni hiyo. Manyumba yanafunjwa, jamii inaharibika. Ndio kwa sababu hii laana inapatikana, ndio kwa sababu hii usalama akosekana,
Mhm.
Mm.
ndio kwa sababu hii utulivu umekosekana, kwa sababu hii mvua umekosekana, kwa sababu hii vitu anapanda juu, kwa sababu maasi, kila aina ya maasi leo unafanyika.
Ndio. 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 Mm.
Ile maasi yanafanyika pengine katika South B, Mwenyezi Mungu atuongoze, ama South C,
Mm.
Amin.
tosha Kenya yote angamie, wacha ya Mombasa, wacha mali nyingine, hapa hapa peke yake ile maasi inafanyika, ile uchafu unafanyika.
Mm. Mm. Ya hapa peke yake. Mm. Mm.
Unasikia yani?
Sana.
Unajua Kazungu, kama ingekuwa kila anayefanya dhambi ananuka, ungesema nini wewe?
Ndio. Mm. Ingekuwa kumeoza hapa.
Eh?
Hapa ilikuwa ni dumping site.
Kama wewe kusengenya tu, wewe unaanza kunanuka harufu yako natoa vingine.
Ai. Ingelikuwa ni dumping site.
Lakini Mwenyezi Mungu na maajabu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni Rahman, yeye ni Rahim, yeye ni Raufun Karim.
Mm. Ndio. Mm.
Eh? Kama kila anaye, yani subhanallah, leo subhanallah kitu anafanyika mpaka hata shetani sasa anasema hapa mimi sijaamrisha.
Mm.
Shetani mimi natoka.
Anajitoa. Anajitoa. Ndio.
Maana sisi tumekuwa walimu ya shetani. Angalia katika Qurani, watlu alaihim naba alladhina atainahu ayatina
Subhanallah. Subhanallah.
Mm.
fansalakha minha fattaba'ahu shaitan. Wewe unakuwa mwalimu wa shetani, shetani nakufuata sasa.
Mm. Ndio.
Unasikia ne? Shetani leo dunia tuko ndani, leo dunia semekana wanaume waoane.
Mm.
Shetani atakubali hiyo? Huwezi ona katika Qurani Umar Abud shetani anashirikisha Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Huwezi ona katika Qurani shetani anaenda kwa uchawi.
Mm. Mm.
Mhm.
Huwezi ona katika Qurani shetani, bal hawezi ona katika Qurani bali Mwenyezi Mungu anasema shetani ni adui yangu mimi.
Mm.
Haoni? Wakati anasema binadamu anazungumza Subhanahu wa Ta'ala ni adui.
Mhm.
Wakati shetani Mwenyezi Mungu ametangaza ni adui ya binadamu, adui ambaye haishi, adui ambaye manake binadamu mwingine unajua anaweza kumpa pesa, binadamu mwingine anaweza kufanya hivi na vile, lakini huyu pesa hawezi kumpa, huwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye anakuja kwa kila njia.
Ndio.
Tena amesema nitakalia katika sirata almustaqim, yeye ikishinda katika njia mambo machafu atakukalia katika Uislamu.
Eh.
Ndio.
Unasikia yani?
Mm.
Eh? Wewe unasali sunna, sisali.
Sawa. Mm.
Isome Qurani. Unaona sasa? Ye anafanya kila njia Iblis. Sasa Iblis, angalia Uislamu unaweka vipi? Maana mke kwanza oa kwa sababu ya dini. Maana mume chakua kwa sababu ya dini na tabia yake.
Mhm.
Leo wangapi naona kwenye hiyo?
Hata kama tajiri tu.
Si ni maajabu hizi?
Nataka mtu mwenye gari, nataka mtu mwenye nyumba zake.
Eh? Angalia Said bin Jubair.
Mhm.
Huyu raisu tabi'in.
Mhm.
Abdul Malik mfalme anaombea msichana yake huyu Sheikh Said bin Jubair, msichana hafidh al-Quran, msichana hafidh hadithi al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, akaombea kijana yake.
Mhm.
Said bin Jubair akakataa. Watu wakashangaa Madina, wewe Said, msichana yako anaombewa na mtu mtoto ya mfalme vipi? Anasema mimi sitaki. Ni kumba mtoto yangu ya mtoto ya mfalme, hadithi ya Qur'an itawacha? Hadithi ya Qur'an itawacha wapi mimi? Eh? Huyu Said bin Jubair siku moja akakosa moja katika wanafunzi wake ndani ya kikao. Akauliza watu iko wapi? Asemekana yeye mke yake amekufa, yeye anashughulika na mazishi ya bibi yake. Eh? Baada ya muda Said bin Jubair akaenda nyumba ile mwanafunzi yake. Akamsalamia, akauliza iko nini? Asema hivyo ndio imetokea. Akauliza nataka kumuoa. Said bin Jubair anajulikana.
Naam.
Nasikia? Anasema ndio. Basi mimi nitakuletea msichana. Kijana hakulala. Mimi naletewa Said bin Jubair msichana yake. Said alikataa. Leo wewe Kazungu, msichana wako ikomba na jifu. Mtoto ya jifu. Hafidhul Quran ikuja moja tomba nani?
Mimi nachukua huu mwenye dini kwa sababu gani?
Unasikia? Yani wewe unafanya, lakini dunia leo.
Najua kwamba
Akaja mtoto ya waziri, atakuja mtoto ya rais, anaomba, wanaangalia hilo.
wataangalia wataangalia pesa.
Lakini Said bin Jubair anachunga msichana wake dini yake, anachunga msichana wake akhlaq yake, anajua yule kijana, anajua katika darasa yake kijana anajulikana. Kesho yake akakuja na akagonga mlango Umar.
Mhm.
Kufungua Sheikh Said, anasema msichana ndio huyu. Msichana alianguka.
Subhanallah.
Subhanallah. Dunia alishangaa. Unaona sasa yani watu walikuwa ni hivyo. Msichana, kijana mwenye dini na tabia mzuri. Ikiwa na dini huna tabia huwezi pewa. Msichana mwenye dini leo sisi hatuoni kwa nje hilo.
Mm.
Unaona sasa ndio hii matatizo yote yanazidi. Unasikia chafu yote yanazidi katika nini?
Ni kweli.
Eh? Nimekuambia. Mtu anakuambia nimekumwambia huyu mwanamke ana khairi na wewe. Yani mpaka tunaingiliana kwa manyumba.
Imefika hapo, imefikia hapo Muhammad, imefikia hapo.
Yani maajabu hizi.
Imefikia hapo.
Na ni kweli amefika hapo. Ni maajabu.
Imefikia hapo. Imefikia hapo.
Hii si umma, hii si watu, hii si wanaume, hii si Waislamu. Hata tunaharibu jina Uislamu.
Subhanallah.
Wallahi si Waislamu.
Imefikia hapo.
Unasikia ni? Watu wanafaa kujirekebisha. Watu wanafaa kuwa Waislamu, watu wanafaa kujifunza Qurani, watu wanafaa kujifunza hadithi al-Mustafa, watu wanafaa kujifunza akhlaq ya Uislamu. Aina hii si Waislamu. Tusiharibu jina la Kiislamu. Nafikiri dakika kidogo na nabaki tunamaliza na maombi.
Tumalize na dua.
Na dua. Naam.
Bismillah.
Tafadhali.
Thumma salatu wassalamu ala al-habib al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul huwa Allahu ahad. Bifadliha ya rabbi la takilna ila ahad wala tuhawwijna ila ahad واغننا عن كل أحد. يا من إليه المستند وعليه المعتمد، عاليا فوق العلا فرد الصمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، منزه في ملكه يا مالك الملك يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. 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 Amin.
يا مالك الملك ليس له شريك في ملكه، ليس له شريك في ملكه، يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
قل هو الله أحد بفضلها يا رب لا تكلنا إلى أحد ولا تهوجنا إلى أحد وأغننا عن كل أحد.
Amin. Amin.
يا من إليه المستند وعليه المعتمد، عاليا فوق العلا فرد الصمد، منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد، رزقه ميسر يجري على طول المدد.
Amin. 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 Amin.
يا رب خذ بيدي ويد أخي عمر ويد عمر خزونغ يا ذا الجلال والإكرام، ويد عبد عزيز ويد محمد ويد جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الضلال إلى الرشد.
Amin. Amin.
يا رب خذ بيدنا يا عزيز، خذ بيدنا يا ذا الجلال والإكرام، خذ بيدنا من الضلال إلى الرشد.
Amin. Amin. Amin.
يا حي يا قيوم، خذ بيدنا يا ذا الجلال والإكرام من الضلال إلى الرشد، ونجنا من كل ضيق ونكد.
Amin. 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 Amin.
يا إله الفضل، بحق الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر جميع ذنوبنا وخطايانا ومعاصينا، إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin. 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 Amin.
إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin.
يا رب خذ بيدنا ويد جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها.
Amin. Amin. Amin.
خذ بيدنا ويد أهلنا وأولادنا.
Amin. Amin.
خذ بيدنا يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
خذ بيد جميع شباب المسلمين في الأرض كله وبنات المسلمين.
Amin. Amin. Amin.
خذ بيدنا يا الله.
Ya.
خذ بيدنا يا سميع.
Amin.
خذ بيدنا يا بصير.
Amin.
خذ بيدنا يا قريب ويا مجيب.
Amin.
خذ بيدنا من الضلال إلى الرشد، ونجنا من كل ضيق ونكد.
Amin. Amin.
يا إله الفضل، بحق الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر جميع ذنوبنا التي هي سبب هلاكنا.
Amin. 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 Amin.
يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
يا من لا تضيع وديعتك ويا من لا تضيع حفيدتك.
Amin. Amin.
احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين المخلصين.
Amin.
واحرسنا بعينك التي لا تنام.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
انظر إخواننا في مسجد الأقصى بعين الرحمة.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
انظر أهل غزة بعين الرحمة.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabbi.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم إنهم جياع فاشبعهم.
Amin.
إنهم عرى فاكسهم.
Amin.
إنهم مريض فاشفهم.
Amin.
يا رؤوف يا رحيم.
Amin.
أسألك يا ذا الجلال والإكرام مع إخواني هنا في إذاعة اقرأ.
Amin. Amin.
بارك إذاعة اقرأ.
Amin.
بارك مؤسسيها.
Amin.
بارك يا ذا الجلال والإكرام معلمين فيها بكتابك وسنة نبيك يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. Amin.
عرفنا على المنافقين.
Amin.
عرفنا على الظالمين.
Amin.
عرفنا على علماء السوء فوق أرضك تحت سمائك يا قوي يا عزيز.
Amin. Amin. Amin.
اللهم أقم دولة القرآن على الأرض كله.
Amin.
يا رؤوف.
Amin.
يا رحيم.
Amin.
يا قوي يا عزيز.
Amin.
يا قادر ويا مقتدر.
Amin.
إنك على كل شيء قدير.
Amin.
أن ترد هذه الأمة إلى كتابك وسنة حبيبك المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام.
Amin.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
فرج عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات. يا أرحم الراحمين. فرج عنا وعن جميع المسلمين والمسلمات في الأرض كله.
Amin. Amin.
لا تأخذ روحي يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
ولا روح عمر عبود وأخوي يا رب كسونغو وعبد العزيز ومحمدا.
Amin. Amin. Amin.
لا تأخذ أرواحنا حتى نرى أن هذه الأمة قد اجتمعت على كتابك وسنة حبيبك المصطفى يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. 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 Amin.
اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا.
Amin. Amin.
يا رؤوف يا رحيم.
Amin.
يا من لا تضيع وديعتك ويا من لا تضيع حفيدتك.
Amin. Amin.
احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين المخلصين.
Amin.
واحرسنا بعينك التي لا تنام. واحفظنا بركنك الذي لا يضام ولا يضام.
Amin.
وارحمنا بقدرتك علينا.
Amin.
وارحمنا بقدرتك علينا ولا نهلك. كيف نهلك وأنت رجاؤنا يا رجاؤنا ورجاء كل مؤمن ومؤمنة.
Amin. Amin.
يا رجاؤنا ورجاء الأنبياء والمرسلين، اقض في قلوبنا رجاءك واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك.
Amin. Amin. Amin.
اجعلنا نخشاك كأننا نراك. سعدنا بتقواك ومتعنا برؤياك واجمعنا مع حبيبي ومصطفاك يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Amin.
اللهم اغفر لوالدنا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا.
Amin. Amin.
صلى الله على محمد.
Amin ya Rabbil alamin. Msikilizaji, ndio tumetinga tamati ya kikoto cha Iqra Jumamosi hii ya leo. Moja kwa moja ni muhtasari wa habari kutoka chumba chetu cha habari ukiwa naye Samira Galore.